Majina ni Owen Comedian, mtu wa James Allen Bobo Rengo, Babu Owino and Edwin Sifuna. Nataka niongelee hii maneno. Nataka niongee na Opondo Kaluma, Gladys Wanga, hao ndio presidential goons wa Homa Bay na the entire country. Nataka niongee na Ruto. Nataka kwanza nianze na Opondo Kaluma. Opondo Kaluma, wewe ndio uliongea ukaincite watu Homa Bay, ukaweka watoto wa watu wameuliwa Homa Bay. Opondo Kaluma, mimi nataka nikwambie, your time is coming. We will make sure hautarudi tena kukuwa MP wa Homa Bay Town again. Opondo Kaluma, wewe umeweka watoto wa watu wamedungwa visu, wakidungwa visu wakiambiwa two term. Mtoto wa mtu anadungwa visu anauliwa. Watoto wa watu waliuliwa kwa rally ya Linda Mwananchi pale Homa Bay. Watu wengi waliumiwa, waliumia. Magari za Linda Mwananchi walivunjwa vunjwa na magoons wenu, lakini at the end of it tulifika Homa Bay Town. Wewe Opondo Kaluma, wewe you should be arrested. Opondo Kaluma need to be arrested. Opondo Kaluma is a suspect. Opondo Kaluma is a goon. Opondo Kaluma is a terrorist. Opondo Kaluma should not even be a MP. And the coming general election, you are going, we will, we are going to make sure hautarudi tena kuwa MP Homa Bay Town. Mambo ya Opondo Kaluma nimemalizana nayo. Naingia kwa Gladys Wanga. Gladys Wanga, wewe ni mama, wewe ni mzazi, umezaa na unasikia uchungu. Nataka nikuulize wewe, wakati mtoto wa mtu anauliwa unasikia aje? Si wewe pia unasikia hiyo pain kulea mtoto wa mtu akuwe mkubwa, asomeshwe, mpaka akuwe mtu mkubwa, anakuja anadungwa visu, anauliwa, na wewe ndio gavana wa Homa Bay. Mjaluo anaua Mjaluo mwenzake juu ya siasa, mara ya one term, two term. Nataka nikwambie Gladys Wanga, your time is up. We are coming for you and we are going to remove you away from that seat of governorship of Homa Bay. Hautarudi kukuwa gavana tena Homa Bay. You are an inciter. Umetoa vita na Waluhya, umetoa vita na Wakisii, umetoa vita na watu wa Coast, umetoa vita na kila kabila hii Kenya. Umeonyesha you are a tribalistic leader. Upendi mambo ya amani na upendi mambo ya unity ya nchi. Gladys Wanga, you should not be the governor of Homa Bay. Unadanganywa na Ruto, unafanya vitu mbaya uonekane wewe ni mama mzuri, kumbe unaharibu siasa yako na utaisha kabisa, utakuwa hadi maskini. Mambo yako nimemaliza, wewe utaenda one term, tuta make sure hautarudi kuwa gavana tena. Nikiingia kwa mambo ya Ruto, Ruto, wacha ku make sure wewe ndio umeweka Gladys Wanga, Opondo Kaluma wakuwe presidential goons wa Homa Bay. Ruto, unaweka watu wafanye mambo mbaya mbaya, wakuje wakufurahishe, unafikiria utarudi kuwa kama nini president Nairobi, Kenya mzima? Hutakuwa president. Ruto, wewe hutakuwa president. Tuta make sure tumekutoa kwa hiyo kiti na unaenda one term. Ati unasema ati hujawahi shindwa since 1997. This time round tunakutoa. Mjaluo anaua Mjaluo mwenzake juu yako. Mjaluo anaua Mjaluo mwenzake juu yako, juu ya one term ya two term. So mbona wakati nataka kupeleka siasa Homa Bay mko na tension mingi? Tukitaka kupeleka siasa Kisumu, tension mko nayo mingi. Ruto, nataka nikwambie hivi, your time is up. We are going to remove you, you are not going to be president come 2027. We will vote you out. And wewe ndio umeweka watoto wa watu wameuliwa wengi sana. Asanteni sana Wakenya, mimi nasema hivi. Tusimame na watu wa Linda Mwananchi, wale wenye walipata injuries, tu support hao, tu watibiwe. Hizo gari za Linda Mwananchi, hata kama ni contribute pesa, tu contribute pesa, hizo gari zitengenezwe tena. Bado tuko na rally mingi sana. One time siku zote na kuna kitu mtafanya.